Miongoni mwa wachezaji ambao wanapitia wakati mgumu hivi sasa hapa nchini Tanzania ni kiungo wa Simba Sports Club Ladack Chasambi mara baada ya kujifunga kwenye mchezo wa ligi kuu ya soka ya NBC Premier League dhidi ya kikosi cha Fountain Gate. Ni nini ambacho amekizungumza? Karibu sana popote pale ulipo, ungana nasi hivi sasa kwa kuhakikisha kwamba una subscribe. Habari zote kutoka mataifa mbalimbali utazipata hapa, aidha za kimichezo au za nyingine utazipata hapa HTM News. Kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania, kiungo wa Simba Sports Club Ladack Chasambi ameomba radhi viongozi, wanachama na mashabiki wa klabu hiyo ya Simba Sports Club kwa kujifunga goli na kusababisha timu yake kukosa alama tatu katika mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara dhidi ya kikosi cha Fountain Gate FC kutoka Babati, Manyara. Katika maelezo yake kupitia ukurasa wake wa mitandao ya kijamii, Chasambi amesema anaomba radhi kwa uongozi wa klabu ya soka Simba Sports Club, benchi la ufundi, wachezaji wenzake na zaidi ya yote mashabiki wa wapenzi wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na makosa aliyofanya na kuigharimu klabu ya soka ya Simba Sports Club. Unafahamu kwenye mchezo ambao ulichezwa tarehe 6 mwezi wa pili ya mwaka 2025, Simba Sports Club ilicheza na Fountain Gate FC katika uwanja wa Kwaraa Babati, ambapo mchezo huu ulimalizika kwa Fountain Gate kutoka sare dhidi ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo goli pekee la Simba Sports Club lilifungwa na Lionel Ateba, ambapo Fountain Gate wakaweza kujipatia bao mnamo dakika 75 ya mchezo, ambapo si mwingine aliyejifunga ni Ladack Chasambi ambaye aliomba radhi. Sare ambayo waliipata Simba Sports Club iliyofanya Simba waendelee kubaki nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, michezo 17 wakijikusanyia jumla ya alama 44, wakifunga jumla ya mabao 35, wakifungwa mabao 6, ambapo goal difference hapa ni goli 29, wakati ambapo wanaongoza ligi ni alama 45, Young Africans akijikusanyia alama hizo kwenye michezo 17 akiwa na magoli 42 akifungwa magoli 7 na magoli 35 kibindoni. Namna hiyo ambapo Fountain Gate FC wao walisalia nafasi ya saba katika michezo 17, yeye amejikusanyia alama ngapi hapa? Alama 21. Mambo yako hivyo, na mchezaji anayeongoza hivi sasa kwenye kijiti hichi ni Clement Mzize mwenye magoli yake 9. Namna hiyo na mambo ndivyo yalivyo. Chasambi ameomba radhi wapenzi na mashabiki wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hivyo hivi sasa muweze kumuelewa Ladack Chasambi kile ambacho alikuwa akikimaanisha. Namna gani? Vipi? Tupe mtazamo wako kuhusiana na Ladack Chasambi, kama mashabiki mmemsamehe na vitu kama hivyo, lakini wakati huo huo endelea kutazama channel hii kwa habari nyingi zaidi za moto moto kutoka hapa nyumbani Tanzania na nje ya Tanzania na ndani ya mataifa ya Afrika na nje ya mataifa ya Afrika pia utazipata. Karibu sana.